Watanzania wameaswa kuacha kuchanganya lugha ya Kiswahili na lugha nyingine kwa kuwa Kiswahili kinajitosheleza kwa misamiati, hivyo kutokuhitaji misamiati ya lugha nyingine. Taarifa zaidi anayo Charles Mandia.
Lugha ya Kiswahili ni lugha ya taifa la Tanzania, lakini Watanzania wamekuwa wakikichanganya Kiswahili na lugha nyinginezo, wakitoa sababu ya kwamba Kiswahili hakitoshelezi maneno yake. Je, swala hili lina ukweli gani? Mlimani TV imeamua kubisha hodi hadi katika Baraza la Kiswahili la Tanzania BAKITA na kukutana na Bwana Ambrose Mhanga akilifafanua hili.
Jina langu kwanza ni Bwana Ambrose Mwahanga, mimi ni mchunguzi lugha, niko BAKITA. Na swala la kusema kwamba Kiswahili hakijitoshelezi sikubaliani nalo, kwa sababu kila lugha inakopa maneno na hakuna lugha ambayo inajitosheleza 100% ukasema haiwezi kuchukua neno lolote la lugha za kigeni. Kwa hiyo hii dhana ya kusema kwamba Kiswahili hakijitoshelezi kwa msamiati nadhani si sahihi, na lugha zote zina uwezo wa kukopa na utaratibu uko hivyo kwamba lugha yoyote lazima ikope maneno ndipo ijikamilishe. Kwa hiyo Kiswahili vile vile tutakuwa tunakopa maneno. Kama tuna neno hilo katika lugha yetu, basi tunakopa katika neno lolote katika lugha yoyote ambayo tunaona ina neno linalofaa.
Lakini wananchi wanalizungumziaje hili?
Mimi kwa jina naitwa Amri Maeno Saidi, mfanya biashara mdogo mdogo soko la Makumbusho. Watu ambao wanaochanganya lugha ya Kiswahili na Kiingereza au lugha nyingine zaidi ya Kiswahili ni wanafanya makosa, kwa sababu wanashindwa kudumisha lugha yetu ya Kiswahili na ikapaa na baadhi hata katika nchi nyingine, ili Kiswahili chetu kinaenea sehemu nyingine. Mbona wenzetu kama vile China wana lugha yao ya Kichina ambayo inaendelea bila kuchanganya lugha yoyote na inaendelea mataifa makubwa na mbalimbali sana.
Kwa majina naitwa Fortunata, daktari wa mifugo Makumbusho. Baraza la Kiswahili Tanzania lingeweza kushirikiana na walimu wa Tanzania wote wanaofundisha Kiswahili ili waweze kukubaliana na wakaweka mkakati wa namna gani ambao utawafundisha wageni na Watanzania wote wanaojua Kiswahili na wasiojua Kiswahili katika shule. Yaani elimu kubwa na mtazamo mkubwa uangaliwe kwenye somo la Kiswahili ili hata watoto na hata wazee na hata wageni wanaofika katika nchi yetu waweze kuweza kujifunza Kiswahili fasaha kulingana na maelekezo na maelezo wanayoyapata kutoka kwa Baraza la Kiswahili Tanzania na walimu hasa wa Kiswahili.
Kwa jina naitwa Noah Nkala, ni mkazi wa Makumbusho. Bwana, mimi hii mada inazungumza kwamba Kiswahili siku hizi kinachanganyika. Kiswahili siku hizi waongeaji wengi wa Kiswahili siku hizi wanachanganya Kiswahili na Kiingereza. Kwanza mimi nahisi kwa sababu labda ya ugumu wa Kiswahili kiteknolojia na kisayansi. Umeona, Kiswahili cha kiteknolojia ni kigumu sana, umeona, kuliko na Kiswahili cha kawaida, au pia Kiswahili cha kisayansi kinakuwa ni ngumu sana. Ndio maana watu wengi huwa maneno ya kiteknolojia ya Kiswahili ni magumu. Kwa mfano password, umeona, kwa Kiswahili ni nini password? Yaani utakuta hata mwandishi wa habari mwenyewe password kusema neno la siri ni refu zaidi kuliko password ni rahisi. Kwa hiyo mtu anaweza sema nitengenezee au tengeneza password kuliko ni rahisi kuliko kusema tengeneza neno la siri. Unajua neno la siri ni refu, kwa hiyo mtu anaona urahisi kutumia Kiswanglish kwa sababu ya hivyo yani. Kwa sababu maneno ya Kiswahili yanakuwa marefu, mengine ni magumu. Umeona? Ukiangalia hata Facebook, ukichukua Facebook pale ukibadilisha kwa Kiswahili huwezi ukaielewa yani. Itakuwa ni ngumu yani, kwa sababu maneno ya pale mengi hawajayazoea. Ni maneno ambayo haukui nayo yani, maneno ambayo unayakuta tu juu kuwa mtu mzima. Ila password bwana unakuwa nayo kuanzia mtoto mdogo.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Charles Mandia, Mlimani TV, Elimu Kwanza.